Sisi tumeshaeleza kwamba tuna lengo la kuhakikisha kwamba tuingie katika uchaguzi tupate serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wananchi wafanye maamuzi, tutajenga hoja kwa wananchi, watupigie kura. Ikiwa tutashinda, basi tutaunga serikali ya umoja wa kitaifa. Na tunawaomba wapinzani, kwa kweli katika watu ambao wana sera nzuri zinazohitajiwa na Watanzania ni chama cha CUF. Sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote ni sera muafaka kwa wananchi wa Tanzania, kwamba tutapelekea taarifa vyama vyote vingine vya upinzani kwamba tumepata wagombea, mgombea mwenza kutoka Zanzibar ambaye ni jenda mwanamke, tunahitaji usawa katika masuala ya kijinsia, kwa hiyo tayari tunaonyesha dalili hiyo, lakini tutawaomba vyama vingine waweze kutuunga mkono katika swala hili la kugombea, kwa sababu kwa hivi sasa kikatiba na sheria ya vyama vya siasa hamuwezi kutengeneza muungano wote wa vyama, kwa sababu unahitajiwa uweze kwenda kupelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa miezi mitatu kabla ya mambo ya uchaguzi kuanza. Sasa kampeni za uchaguzi zinaanza mwezi wa 8. Hivi sasa kwa sheria mpya hii ya vyama vya siasa hatuwezi kuwa na muungano rasmi na vyama vyovyote vile, lakini tutaomba vyama vingine vya upinzani kwa ajenda hii ambayo tunakuja nayo waweze kutuunga mkono, kumuunga mkono mgombea urais ili tuweze kuingoa CCM. Mazingira ya 2020 ni magumu zaidi kwa sababu katika kipindi hiki hatukuweza kufanya shughuli za kisiasa kwa muda mrefu. Na mimi nilipokwenda kumuona Rais Magufuli nilimueleza kwamba tunahitaji tuingie katika uchaguzi, sisi tunaenda kujenga hoja. Kampeni zetu zitakuwa za hoja. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Alipokuwa anazindua Uchaguzi House au jengo la tume ya uchaguzi Dodoma, alisisitiza kwamba vyombo vya dola viwatendee haki pia wapinzani, na vile kwamba yeye anahitaji wananchi waweze kupata fursa ya kupiga kura na wale watakaochaguliwa na wananchi ndio watangazwe. Kwa hiyo tutahitaji Rais Magufuli aweze kutembea kwenye maneno aliyotoa kwenye hotuba yake aliyotoa pale Dodoma wakati anapozindua jengo la tume ya uchaguzi.